Nendeni mkadhibiti utoro wa wanafunzi na walimu. Utoro wa wanafunzi na walimu. Kuna maeneo walimu wengine wanaripoti asubuhi, akishafika pale haendi darasani, anatoka nje, anaenda kuchukua bodaboda, anaendesha biashara kule.
Profesa Riziki Shemdoe ametoa ufafanuzi huu mahususi kuhusu suala la walimu kuwa na vyanzo vingine vya mapato.
Hatukatazi watu kuwa na alternative source of income, lakini sio wakati wa kazi aliyoajiriwa na serikali. Kwa hiyo niwaombe sana, twende tukalisimamie hili.
Hapa Profesa Riziki Shemdoe anaeleza madhara yanayotokana na changamoto ya utoro wa wanafunzi shuleni.
Utoro wa wanafunzi unasababisha pia drop out kuja kuwa kubwa baadaye. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu wakuu wa shule, twende tukadhibiti jambo hili.